Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Things that you should never do or things men hate during kuchapana kuni. Yale mambo wanaume hawapendi ama wanachukia wakati mnachapana kuni kule kwa bedroom. Yes, ningeomba tafadhali mwanadada uwe makini na haya mambo ambayo anaenda kukusomea ama anaenda kukuelezea moja baada ya nyingine, sababu ziko mingi na maybe we kuna jamaa alikuchapa kuni na all of a sudden akago silent, unashindwa hapa kunaendaje, kunaendaje. Haya ndo mambo ambayo huwa wanapitia ama wanayaona na wananyamazia, wanaichezea tu chini ya maji. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ya Kuchapa Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free, au sio? Jambo la kwanza ambalo wanaume hawapendi wakati mnachapana kuni, hii nayo inakuanga mbaya sana. Mwanamke unachapa ama unaspank makalio ya jamaa, unachapa chapa unless amekukubalia, lakini kama hajakukubalia na inafaa ujue mtu wako ni mtu wa aina gani. Wanaume wengi hawapendi kuguswa matako, hawapendi kuguswa matako, hawapendi ati mpa aya, ya, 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 noma. Number 2, faking or exaggerating. Kuna yule mwanadada ambaye ana fake, alafu mwanaume agundue kuwa una fake ile sauti ya ah, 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 kujifanya tunasikia raha, kumbe una fake, alafu una exaggerate, yani unaifanya inapiga, yani ni kama unajua exaggeration, unaizidisha kupita mahali ambapo huo inakuwa, unaelewa? Yes. Alafu jambo lingine ni scratching his body. Kuna wale wanadada ambao wako na kucha ndefu, alafu sasa wewe unasikia raha, unajisahau, unaanza kugwara mgongo wake. Jamaa akishakaa hivi anaanza kusikia anawashwa mgongo, anawashwa mgongo, utawachwa kwa sababu ya kumscratch, kumgwaragwara mwili wake. Kama unajua uko na shida aina hiyo, wakati unahisi utamu unaanza kumgwara mgongo, punguza kucha. Jambo lingine ambalo ni la nne, kuongea sana. You talking too much. You talking too much. Unaongea sana, punguza pang'ang'a. Jambo lingine ni insecurities in the room. Unaingia pale kwa bedroom, unaanza kukua insecure. Oh, fulani ni nani? Oh, ule ni nani? Oh, umeshalala na wangapi? Oh, ama mimi ndo wa kwanza. Wewe utawachwa. Jambo lingine ambalo wanaume hawapendi, acting immature. Sasa kwani unataka kudu? Kwani hii ni style gani? Sasa nasi utaniumiza. Ai we, hiyo kitu yako ni kubwa. You are so immature. Number 7, falling asleep. Kulala. Alafu kuna wakati nilisikia story, kuna jamaa alikuwa anasema ati kuna huyu dem nilikuwa na dinya. Na yeye dem amedoze mazee, amelala usingizi. Bro, hapo hakuna kitu unafanya. Hiyo nayo inaudhi mwanaume sana. Wewe unadinywa ama muko tu mnapiga story mmelala hivi. Oh, jamaa umedoze, umelala. Number 8, too rough. Kuna wale wanadada wako very rough. Jamaa, kuna wale wanaume wanapenda rough, kuna wale wanaume hawapendi. So unafaa ujue mtu wako anapenda nini, anapenda game aina gani, anapenda rough game ama anapenda soft game. Number 9, kulia bila control. Okay, kuna ile raha ambayo unaweza kuwa una feel, unahisi wewe kama mwanadada, alafu ile raha inakufanya unaanza kulia na unalia bila kujizuia. Tafuta mbinu ambayo unaweza jizuia bana, kwa sababu ya raha.
Number 10, watching or scrolling your phone. Sasa hii ndio mbaya. Kuna ule mwanadada mwenye unaongea naye na ako tu, huh? Ana scroll simu, eh? Eh? Anakula chewing gum ama ana watch TV, hakusikizi. Yani ni kama amekuassume. Sikatai, kuna wengine wanaweza kuwa wanakusikiza akiscroll simu, lakini hiyo huwa inafanya mwanaume anaona ni kama umemdharau. Number 11, forcing him to finish. Unamlazimisha kumaliza. Na hii iko na mademu wengi. Ah, kwani hujamaliza? Si umalize, si umalize, si umalize. Ah, si umalize. Kwani hujamaliza? Ah, mimi nimechoka, maliza tulale. Number 12, keep checking on the kids and everything. Kidogo kidogo wacha niangalie. Kidogo wacha niangalie watoto. Kidogo hebu wacha nione kitu kai tulifunga poa. Kidogo wacha niangalie. Kabla muingie kuchapana kuni, make sure kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Usikue unamdistract. Jamaa ako ndani ndio huyo anataka kumwaga. Ah, ngoja kidogo niende niangalie. Ngoja kuna mtu anabisha. Aha, na kulima kofi. Kwani iko nini? Number 14, number 13, don't embarrass him. Kuna wale madema hawajui ku-express themselves, especially kama haujaridhika, haujui kujiexpress, kujieleza tu kitaratibu. Hapa tuchape round 2. Kwa vile wewe mwenyewe unajua hujafikishwa round nini kileleni, na unambembeleza, unambembeleza, anakuchapa round 2, unafika kileleni. Lakini sasa kuna wale ambao hawajui kuongea, zao ni kuteremsha tu mdomo, rrrr. Hata mimi sijamwaga, hata hakuna kitu umefanya, sijaridhika, hakuna, wewe hata hakuna kitu unajua, mtaachana. Number 13, number 14, kulala kama ng'ombe ama gomba la ndizi. Wewe uko tu umeekelea tu kuma hapo udinyo, alafu jamaa akimwaga, hata huyu jamaa hajui kutinyana, si hajui kutinyana, hata wewe hujui chochote pale. Umeekelea tu hapo mwili kama mgomba wa ndizi, hatudinywe. Kwani wewe ni nani? Be creative, be flexible, cheza game vile anacheza. Akikuinua juu, inuka na yeye. Akiteremsha chini, teremsha na yeye. Piga hii kitu mpaka itoe moshi. Kwani nini? Kwani iko nini? Number 15, uchafu. If you are dirty, kama wewe ni mtu mchafu, wanaume hawapendi vitu kama hizo. Lakini kuna wanaume wengine pia ni wachafu. So it's a two-way traffic lane. Awe msafi, uwe msafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Number 16, underwear zimechapa. Kuna ule mwanadada ambaye hajui hata hot pant ni nini. Anavaa shibungui. Anavaa zile ngoda za wa mama wazee ndio zenye anavaa. Ndio zenye anakuja nayo, ngoda hata haileti shangwe, hata inakaa udhurungi ndio yenye anakuja nayo. Ngoda haileti shangwe. Wazee, check on that. Alafu number 17, squatting without warning. Kuna wale wademu unajua tu vizuri sana, wewe ukojoa, wewe ni ule mtu wa kukojoa, wewe ni ule mtu wa kusquat. Kusquat inaweza chafua, inaweza fanya mwanaume akakushangaa sana, hata akakuacha, kwa sababu you do not, yani husemi wewe ni mtu wa aina gani, unaelewa? Kuna wale ambao mnajitambua na kuna yule ambaye hajawahi squat, labda amekutana na mwanaume amemfanya amesquat, hiyo inaweza ikaeleweka. Lakini sasa wewe unajijua vizuri sana, wewe unajua wewe ni ule mtu wa kuachilia, lakini haupeani warning, husemi juu jamaa akuwe prepared psychologically, unaweza ukawachwa. Number 18, asking too many questions after sex. Nimekuaje? Nilikuwa mtamu? Umefeel vipi? Kuma yangu iko tight? Ni moto? Ai wewe, wacha mwanaume mwenyewe akuelezee vile ulivyo, si kumuuliza vile amefeel, vile akuelezee vile uko. Wanawake wengine mnakuanga mnatafuta tu excuse. Mnatafutanga tu shida wenyewe. Sasa kitu kama hiyo, wacha mwenyewe akupatie sifa, sio kuanza kujisifia. Hati umesikia aje? Umesikia vile kuma yangu iko tight? Umesikia vile imenona? Umesikia vile niko mtamu? Umeona vile niko na game poa? Wacha usifiwe. Number 19, Kuna yule mwenye unamdinya alafu anaanza kuongea kuhusu ex wake. Ex wangu alikuwa ananichapa hivi, ex wangu alikuwa anapenda kunipiga hii style, ex wangu alikuwa ananiekanga miguu kwa hewa, ex wangu alikuwa ananifanya nina squat, ex wangu alikuwa ananifanya nina orgasm. Wewe utawachwa uende udinywe na huyo ex wako. Kwa nini uko na yeye kama bado unafikiria ex wako? Si uende kwa ex wako. Don't talk about your ex wakati uko na mtu wako ama your current pale kwa bed. 20. Wacha kuhepa kuni. Kuna wale mademu wenye umepigisha doggy style, unamuingiza hivyo unamchapa ta ta, naye anasonga akienda mbele, naye anasonga akienda mbele. Umemweka missionary ta ta, naye anasonga akienda mbele. Wanaume hawapendi hiyo. Jiweke kwa position ambayo uko fiti. Kama ni kubwa, ng'ang'ana na hali yako, lakini unahepa. Ha. Number 21, which is the last one. Ngojea nikakojoe. Hiyo inafanya mwanaume anaudhika sana. Ngojea, ngojea kwanza, ngojea nasikia kususu, ngojea, ngojea kwanza nini nikojoe na kam, ngojea kidogo. Umeenda kukojoa, unarudi, hata si kukojoa, umekojoa, unarudi, hakuna kitu ulitoa, umerudi tena ta ta ta, ah, ngojea, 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 ngojea nilale hivi, ngojea, ngojea nini nikojoe, ngojea. Hata kama ni mimi na switch off na kuacha hapo. Piga hii kitu mpaka itoe moshi, kwani iko nini? See you in my next video.